Kwetu mkeka uchani, auchani, bari maji, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Football na Luc Eymael wakati anafika Young Africans, kuna baadhi ya wachezaji aliwakataa akasema ngoja tuangalie mtu ambaye ni sahihi. Kwa hiyo I think usahihi wa Luc Eymael umeonyeshwa kabisa katika selection ya wachezaji. Kwa hiyo huu ni mwanzo kwa namna ambavyo tunapaswa kusogea, kwa namna ambavyo tunapaswa kwenda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo, lakini hii knockout haikunifurahisha kama ambavyo tulikuwa tunatamani, kwa sababu tunatamani timu icheze vizuri zaidi, watu wafurahi. Matokeo ya kushinda kutoka sare ni kitu kingine. Kwanza watu wapate entertainment football, na ndio hicho ambacho tunakipanga, kwa sababu huwezi kujenga timu nzuri kwa siku moja. Na mpira kwa namna yoyote sio chumvi kwamba unatia hapo hapo inafanikiwa. Na mpira ni unajenga timu, ni kujenga timu ni process, na ndio maana umeona mechi mbili tumepoteza, lakini umeona mechi mbili tumeshinda na watu wanaanza kucheza. Kwa hiyo kile ambacho mwalimu alikuwa anakirecommend kimeweza kufanyika. Lakini kwa namna nyingine pia tuwasifie Prison, kwa sababu kama sio stability na uimara wetu, Prison ni timu ambayo ilikuwa haijafungika katika Ligi Kuu Tanzania Bara na hata katika mashindano, na ndio kwa maana imesogea next round na mpaka kukutana na sisi. Lakini sisi ni wazuri zaidi yao, na ndio maana leo tumewafunga huku tukiwa tunacheza mpira mpaka Bernard Morrison yuko juu ya mpira sasa hivi Kariakoo, nadhani anaelekea camp Mikocheni. Yes.
Na mwisho wa siku, labda afisa mhamasishaji, unawaambia nini mashabiki ambao labda hawapendi sana kujitokeza viwanjani? Leo wewe nafasi hii unawaambia nini?
Ita click tu, Yanga imeanza kuclick na nafsi zao zita click. Na kikubwa tu tuendelee kuwa na subra, tuivumilie Yanga kwa matokeo ambayo yatakuwa yanakuja, na tuendelee sisi kutengeneza timu kama vile ambavyo tunatamani, na tuendelee kwa namna moja ama nyingine kuweza kuweka mipango sawa ili brand iende. Mimi tu nataka niwaambie mashabiki wa Young Africans, wanachama na wapenzi, sitaki kumuona mwanachama wa Young Africans anashobozana na mtu wa timu nyingine. Usimpe promo, usimzomee, usiseme naye. Wewe unachotakiwa ni kuishabikia, kuifurahia na kuisapoti only Young Africans. Wanatumia brand zetu kupenyea, na ndio kwa maana unawakuta hawawezi kusifia timu zao, lazima waiponde Yanga ili wapate platform. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya, mashabiki wote wa Yanga, naomba tuanze hii campaign, don't support another team isipokuwa national team na zile timu za Ulaya, na tumsupport Mbwana Ali Samatta kule ambako Aston Villa aliko. Kwa hiyo kikubwa we Young Africans tunashukuru mashabiki, na pia thamani ya kipekee imeanza kutengenezwa na SportPesa, Taifa Gesi na brand chapa GSM, ambao wao wanaanza kutengeneza ule mrindimo wa timu unaanza kuonekana. Kwa hiyo tuyavumilia matokeo kama yale ya 3-1 na haya 2-0, tuyaendelee kuyavumilia, na matokeo mazuri zaidi ya magoli mengi zaidi yatakuja, na ile kampa kampa Bernard, kampa kampa Niyonzima, kampa kampa Yekpe itazidi kuonekana, na tutakwenda kuitengeneza Yanga itakuwa bora zaidi. Kikubwa tu tuendelee kusubiri, tuendelee kuifurahia timu yetu na tuendelee kujiandaa kwa ajili ya mabadiliko. Na wanachama Young Africans mjiandae kabisa, sote kwa pamoja tunakwenda kuifanya Yanga kuwa bora, Yanga kuwa most of the biggest and tough brand in Africa. Kwa hiyo msichagizwe na watu ambao wametangulia. Sisi hatutaki watu wasuse, sisi hatutaki watu watengeneze himaya ya kujihami. Sisi tunataka sote tuwe pamoja, tuendeleze brand yetu kwa amani, upendo na furaha.